Karibu sana.
Asante sana. Mambo vipi?
Aisee, safi. Habari za safari?
Nzuri.
Tumefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi kuwepo Kahama.
Tulikuwa tuna kiu ya Paul Magola kufika Kahama.
Na mimi nimefurahi sana kuwepo Kahama kwa kweli, mapokezi mazuri.
Nimefurahi umefika Kahama, ila nimefurahi zaidi umefika ofisini kwangu.
Okay, Mungu ni mwema.
Karibu sana, karibu sana Mr.
Asante sana. Okay.
Paul.
Oh, wow.
Karibu.
Si nzuri.
Ndiyo.
Naona kumeanza kuchangamka.
Kwa kweli kwetu kumechangamka.
Ofisi yenu inaitwaje? Tanzania?
Inaitwa Tanzania Smart Ladies Initiatives.
Naona hapo na angalia.
Yeah, na tukizungumzia Smart Ladies tunamaanisha ni smart mind.
Okay, smart mind maana yake akili makini.
Yaani tuna akili makini, akili mahiri.
Yes. Mahiri.
Tunataka kumtengeneza mwanamke kuanzia kwenye ubongo, na tunaamini akishakuwa na utayari kwenye ubongo basi itakuwa virahisi kupokea kitu chochote.
Ndio.
Smart Ladies tunajihusisha na elimu ya ujasiriamali, elimu ya kujitambua, na pia katika yote tunafundisha miradi kwa vitendo.
Initiative inahusiana nini? Elimu ya ujasiriamali, ndio. Okay.
Kwa hiyo kuna ufundishaji wa sabuni, kuna ufundishaji wa bidhaa za urembo, ya kuna ufundishaji pia, tuna mradi wa kuku.
Ndio. Okay. Okay.
Ya kama unavyo
Kwa mnawatengeneza watu sabuni, mnafundisha watu kutengeneza sabuni, vitu vya urembo. Urembo ni aje? Urembo ni nini? Mnafundisha watu kupamba?
urembo tuna shower gel, sabuni ya mwili ya shower gel, na pia tunatengeneza hair shampoo kama product yetu.
Okay. Mnatengeneza pia bidhaa za urembo kama shower gel, Hair shampoo.
Moja ya product yetu ni hii hapa. Hii ni shampoo bora ambayo shampoo ya nywele ambayo ni maalumu ya,
Okay, hii shampoo ya nywele. Oh, wewe unayependa, unayetamani nywele zako ziwe vizuri, unaiona hii hapa shampoo ni shampoo ya nywele.
na shampoo yetu inatumiwa na saluni kubwa zilizopo hapa Kahama na nje ya Kahama, kwa sababu
Ndio, ndio. Nini hasa kimo, yani inasaidia nini hasa kwenye nywele?
inafanya nywele ziweze kulainika.
Tumeona mashampoo mengi sana.
Nywele zetu za Kiafrika tuseme kama tunavyojua hazihitaji kemikali kali.
Ndio.
Kwa hiyo katika mafunzo ambayo tuliyoyapata na kuyatoa kwa wanawake wengine, tunafanya kwamba huyu mwanamke aweze kupata product ambayo inaendana na nywele ya Kiafrika.
Na nywele yake.
Nywele ya Kiafrika ni kavu, kwa hiyo inahitaji moisture. Kwa hiyo hata katika material yetu hapa tumeweka tuseme material ambayo yanasaidia nywele iweze kuwa na unyevu ili isiweze kukatika.
Okay. Iweze kupata unyevu. Okay, na kuna watu wanahangaika sana kuhusu nywele zangu kurefuka na nini.
Na kurefuka, tuseme kurefuka kwa nywele au ubora wa nywele unaanza na ile texture ya nywele.
Wengine kuna wakina dada wanakata mpaka nywele. What do you help them? How do you help them? Okay.
Nywele ikiwa ina unyevu ukaweza kuichana bila kutoka, basi inaweza ikawa ikarefuka vizuri.
Ndio. Ndio.
Na hiyo texture inaanza na shampoo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo
Na shampoo nyingi unakuta zinakuwa zina product au tuseme zina kemikali ambayo inasafisha, lakini inafanya nywele inakuwa kavu, inakakamaa na kukatika.
Au inakatika. Okay.
Lakini sisi product yetu tumeweza kuzingatia zaidi vitu ambavyo vinafanya nywele iweze kuwa na moisture.
Okay.
Na hii yote hatufanyi tu huyu mwanamke anakuja kujifunza hapa ili afanye ujasiriamali, aweze kupunguza gharama za kwenda saluni, na aweze kujihudumia yeye mwenyewe, na pia apunguze zile gharama, aweze kusevu.
Ndio. Okay. Anaweza akajiosha mwenyewe.
Kwa hiyo saving inaanzia kwa kupunguza gharama.
Sawa sawa.
Najua wewe mtaalamu wa uchumi, katika semina zako nyingi unatufundisha saving, saving, saving.
Yeah, lazima kujifunza ku save, save, save. Hii mfano kama anyway tusiongelee mambo ya bei. Najua bei ni maelewano.
Yeah.
Na kitu kingine, bidhaa zingine zipi ambazo mnatengeneza ukiachana mambo ya ufugaji?
Tunatengeneza sabuni za matumizi ya chooni, usafi wa kufulia.
Ndio. Miche za maji.
Ya, tunatengeneza pia scrub ya mwili.
Okay.
Kama unavyojua mkoa wetu wa Shinyanga jua ni kali
Kuna bwana mmoja aliwahi kuuliza kwamba why should I buy your product?
because of uniqueness,
What are they? Yani tuweze kwamba kwa nini ninunue bidhaa da Asha? Amesema ni kwa sababu ya upekee. Lakini je, labda ule upekee pia tusikilize, mpenzi mtazamaji, wewe sikiliza saizi hapa.
upekee. Upekee kulingana na jinsi zimeandaliwa katika mazingira ambayo anaweza akapata na akatumia bila kudhurika.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Maana yake ni kwamba hazina makemikali makali yanaweza kuleta madhara kwa mtumiaji.
Hazina makemikali. Waswahili walisema kwamba ukitaka uzuri shurti uzurike, lakini sisi ukitaka uzuri unaweza ukaupata bila kudhurika.
Okay. Wonderful. Umesikia? Unajua moja kati ya key ama kiini cha mjasiriamali ni kwamba ni kutengeneza bidhaa iliyo bora. Ukiachana mambo ya branding, ukiachana mambo ya wingi wa au marketing, lakini lazima product, bidhaa lazima iwe bora. Na sasa hivi hapa Mimi binafsi nimefurahi sana kuja kuna nini hapa, nimejaribu kuangalia, nilikuwa naisoma wakati anaongea hapa, nilikuwa nasoma hapa baadhi ya vitu wanasema contraindication, vitu ambavyo vimechanganywa mle ndani. Naona kama ni vyote ni vya asili, vya asili.
Yeah.
Na hisi ndio maana inawezekana pia inaweza ikawa na impact nzuri zaidi kwa mtumiaji. Okay.
Ndiyo.
Alafu kuna mtu anasema hapo kwamba hujasema jina lako unaitwa nani? Umesema tu Smart Ladies Initiative.
Naomba nijitambulishe.
Ndio.
Kwa jina naitwa Madam Asha Hussein, ni mwalimu kwa taaluma yangu, ni mtaalam pia wa masuala ya saikolojia, kwa sababu katika elimu nilisoma educational psychology.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nina elimu na saikolojia.
Saikolojia. Yes.
Yeah. Kwa hiyo baada ya tuseme nimefundisha takriban miaka 10, lakini kwa sasa ni mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Smart Ladies. Pia ni mkurugenzi wa Smart Poultry Farm ambayo ndio mradi ambao tulionao.
Ndio. Na nikwambie tu kitu kimoja, dada Aisha atakuwepo kwenye Fumbuka Business Masterclass na atafundisha vitu vingi kuhusu mambo ya saikolojia, lakini pia ataongelea kuhusu mambo ya ujasiriamali kwa wale ambao mnataka kujifunza jinsi ya kutengeneza shampoo, bidhaa mbalimbali kama sabuni, lakini vitu vingi pia na vya ufugaji ama ukulima, kilimo cha kuku.
Yeah. Yeah.
Yes, na nilikuwa naomba kitu kimoja, labda kama inawezekana tukaangalia kidogo hicho kilimo cha kuku.
Yeah.
Kama nilikwambia kwamba unakwenda kupata package kubwa kwenye Fumbuka Business Forum ya jinsi ya kuweza kupiga hatua 15 kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye maendeleo yako.
Yeah.
Na ndio maana tunataka tuwe na vitu fulani ambavyo is too real, vitu ambavyo ni uhalisia vingi zaidi, na tuwe na wataalamu wa aina mbalimbali ambao lengo na madhumuni kwenda kubadilisha maisha yako kwa ndani ya siku 180 ndani ya miezi 6. Anyway, dada Aisha atakuwepo na anaenda kufundisha kitu cha vision board amesema.
Ndio. Yeah.
Na she's very smart by the way.
Tafundisha malengo.
Na si kwamba ni mwalimu mchanga, ni mwalimu ambaye pia kwa mwalimu wa sekondari na amefundisha madarasa na madarasa mengi na ana vitu vikubwa sana ambavyo pia mimi mwenyewe nimevipenda. Jaribu kushare na mimi kwa njia ya email, nikasema nikifika Kahama lazima niweze kufika kwenye hii hub. And now we are here.
Yeah.
Yes.
Karibu sana. Basi naomba tuelekee eneo la tukio.
Asante sana. Twende tukaangalie shamba la kuku. Tunakwenda kutizama shamba la kuku.
Naomba niwaambie kwamba wanachoenda kukiona sio kuishi na kuku.
Ndio. Yes.
Tunaenda kujifunza namna ya kufanya biashara ya kuku.
Do you get the idea?
Acha kuishi na kuku, anza kufuga kuku.
Acha kuishi na kuku, anza kufuga kuku.
Karibu.
Let's go.
Karibu sana Mr. Paul.
Asante sana sana sana. Oh, naona kama nani naanzia hapa. Oh, unapenda tuanzie huku?
Mimi napenda tuanzie huku, halafu baadaye tutarudi huku.
Ndio. Oh, wonderful.
Yeah, kwa sababu huku manake kuna usalama zaidi hata katika uangalizi.
Tunaanzia huku alafu baadaye tunarudi huku. Let's go.
Yeah, karibuni.
Follow me. Alala. Mbona mayai ni mengi sana sana.
Tuseme hii ndio mimi huwa napenda kuita kama gold room.
Okay, ni chumba cha dhahabu.
Chumba cha dhahabu. Sasa dhahabu ishachakatwa, tunachoelekea ni kuchukua dhahabu yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati tunazungumza, mimi napenda tushirikiane na wewe uone ladha ya dhahabu.
Tuchukue dhahabu. Tunachukua dhahabu chap chap.
Karibu, karibu.
Haya ni mayai nachukua kwenda nayo Mwanza. Unaona raha ya Fumbuka Business Masterclass. Na wewe next time ukija hapa, hawa kuku hawang'ati.
Hawang'ati. Karibu. Kwa hiyo wakati tunaendelea na story, tuwe tunaokota dhahabu zetu.
Ndio. Hapa tuko tunavuna.
Yeah, tuko tunavuna.
Tunavuna, tunavuna.
Yeah.
Na ni mengi kweli kweli, almost kila sehemu.
Kwa hiyo
Hebu muonyeshe mtazamaji mayai yalivyo ni mengi. Sasa nawaza
na hii ni awamu ya pili. Tushavuna awamu ya kwanza.
leo leo.
Yeah.
Yaani leo leo wameshavuna awamu ya kwanza, na sasa hivi hapa hata siku sasa hivi ni mapema sana, ni almost saa 9 jioni.
Tutakwenda kuyaona.
Tunavuna mavuno ya mara ya pili tena. Can you see what the tragedy?
Yeah.
Je, akili yako ni mtaji tosha, lakini ili uwe mtaji lazima uwe na ile moyo wa kupenda kujifunza vitu vipya. You learn. Angalia hawa kuku walivyo. Sasa hawa ni wengi sana. Mavuno, mavuno, mavuno.
Mavuno yetu sisi yanafanyika kila siku.
Unavuna kila siku na sio mara moja kwa siku.
Na habari njema, mavuno haya unaweza ukayafanya hata ukiwa kazini.
Ndio. Ndio.
Mradi huu unaweza ukaufanya ukiwa na shughuli yako, ukiwa na biashara yako, kwa kutumia eneo lako pale pale nyumbani.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Na utafanya kisasa zaidi kiasi kwamba utajiepusha na magonjwa.
Sasa mbona mimi nimejaza mapema wakati bado naona mayai ni mengi?
Yeah. Kwa hiyo ndio uone kwamba tuko kwenye mnyororo wa dhahabu.
Mengine ni ya moto.
Ndio yametagwa muda huu.
Mimi nilikuwa najaza kwa mujibu wa nani, kumbe wewe umeandika zaidi.
Yeah. Geuza tena raundi. Yeah. Nadhani yeah.
Kuweka hapa pia ni kanuni, sio kufika tu na vuu. Unaweza ukadondosha dhahabu.
Kwa hiyo wakati tunaendelea na mahojiano, basi tutamalizia baadaye.
Ndio. Asante sana.
Kwa hiyo
Wewe tufuate tu usikilize. Nataka nikuonyeshe wajasiriamali ambao wana wa Kahama mjini ambao kiasi fulani wameamua kutumia elimu zao kwenye kujipatia kipato, sio kwenda kufuata protocol, no.
ndio Yeah.
Wamefuata nafsi zao au mioyo yao inataka nini.
Sawa sawa. Na
Mbona naona kama hii nini? Hii mnakinga maji au unafanya nini?
hapa tunahifadhi maji kwa ajili ya baadaye, kwa sababu kuna chanjo huwa hazihitaji maji ambayo yanatoka bombani direct.
Okay. Ndio. Baadhi ya chanjo za kuku hazihitaji maji ya direct.
Chanjo za kuku, kwa sababu chanjo inahitaji maji ambayo hayana dawa ili ile chanjo iweze kufanya kazi vizuri. Na pia ni kama dharura.
Kwa hiyo ni yale
Kumbuka hawa kuku ni wengi, ukikosa maji manake itakugharimu sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuhifadhi maji ili tuweze kupata uhakika wa maji na tupate maji ambayo hayana kemikali.
Okay. Ndio. Hapa ni Kahama mjini, na huyu ni mmoja kati ya wajasiriamali ambao wameamua kutumia elimu zao.
Hili ni banda la pili ambalo nililijenga baada ya kuwa tayari nimeshapata elimu ya ufugaji.
Ndio. Ndio.
Kama unavyoona nimelijenga maalum kwa ajili ya banda.
Ndio. Hebu sogeza hapa hivi. Mbona hawa ninaona kama vile wao hawana mayai mpaka saa hizi.
Wao wanataga kwenye viboksi.
Hawajatoa mayai. Sasa wanataka kutuingiza loss.
Wana vyumba vyao pale wanataga. Kwa hiyo mimi kama mjasiriamali nilianza kufuga chini, lakini baadaye nikaweka cages kama kule umevyoona, na mabanda jingine tena lina keji.
Ndio. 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 Ambako kule naona kama pamekuwa kuzuri zaidi.
Yeah. Kwa hiyo ile kule ni kisasa zaidi.
Okay. Yeah, kule nimeona kama ni kisasa zaidi.
Na hapa pia ndipo nilipoanza kipindi cha awali kabisa, kipindi najifunza.
Ndio, tunaweza kuingia ndani.
Karibuni, kwa sababu tayari tumeshapata kinga huko mwanzoni.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Mbona wakimbii kwenda nje?
hapana, hawa wana uhakika wameshiba.
Wameshazoea maisha ya humu.
Yeah. Kwa hiyo katika vyumba vyao wanatagia mule, na hawa ni wachanga ndio wameanza kutaga kama unavyoona bado.
Hawa wana umri gani? Wana muda gani?
Hawa wana miezi 5 sasa.
Nifunge mlango, no? Hawezi kwenda nje.
Hapana, hawezi kwenda nje.
Hawa wana miezi 5.
Hawa na miezi 5. Wale pale tayari wana mwaka mmoja na nusu.
Wale walikuwa wanataga kule.
Ya, mwaka mmoja na nusu.
Kwani kuku ili aanze kutaga mayai anatakiwa kuwa na muda umri gani?
Anatakiwa awe na miezi 4.5, lakini inategemea na lishe na huduma bora ambazo atakazozipata.
Anayoipata. Okay. Sawa, twende tuone.
Ya. Kwa hiyo hawa wanataga katika vyumba vyao
Kuna mwingine kataga hapa ovyo ovyo.
kama unavyoona.
Oh. Kwa hiyo hawa ni kama vile wana ile kama elimu ya kuku wa kienyeji, eh?
Ya.
Kwamba wanajua kabisa kama nikitaka kutaga naingia sehemu fulani.
Asili ya kuku anahitaji uficho. Anapotaka kutaga anahitaji uficho.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu yoyote utakayoweka ambayo imejificha kidogo, basi ile itakuwa ni sehemu salama kwake. Kwa hiyo wote wanajua waende, ndio ujue ukubwa wa Mungu.
Sawa sawa.
Kwamba Mungu fundi.
Mambo ya kitaalamu sana. Mungu fundi.
Viumbe tu
Yaani kuku anataka kutaga na yeye anajificha, anatafuta sehemu ya kujificha.
anatafuta sehemu ya kutaga.
Kwa hiyo hii ndio sehemu wanaingia huku wanatoka hivi na nini.
Kwa hiyo hili banda lote ni kwa ajili ya hawa kuku, na pia hili ndilo nililoanzia kipindi nina hofu, nina wasiwasi, nijaribu.
Okay. Kwamba ngoja nijaribu.
Lakini baada ya kuona sasa nimepata elimu ya kutosha, nimepata uzoefu, nikahamia kwenye ufugaji wa kisasa ambao ni cages.
Humu unaweka nini?
Humu tunaweka maji.
Ambayo wanakunywa.
Ni vyombo kwa ajili ya maji na hivi ni vyombo kwa ajili ya chakula.
Okay.
Yeah.
Twende tuone.
Ndio.
Mtazamaji, hapa tuko Kahama. Hebu angalia kuku anakataa kwenda nje. Yaani kuku anaogopa kwenda nje. Yaani kuku anaogopa kwenda nje. Yes. Kuku anaogopa kwenda nje. Ndio.
Wapi kwingine?
Huku.
Kumbe shamba ni kubwa eh?
Shamba ni kubwa.
Ina maana kama ni hekari hii sasa shamba heka 30.
Haya, kwa hiyo huku pia
Habari? Huku pia ni kwa cages.
Huku pia tuna cages.
Ndio.
Karibu.
Sehemu nyingine bana, huu upande wa pili na wenyewe pia ni wa cages. Hizi zinaitwa cage. Hiki chakula ni chakula gani? Kinaitwa nini?
Hiki chakula ni cha special. Ni chakula maalumu, ni kampuni fulani siwezi
ambao wanatengeneza kwa ajili ya nani.
Kwa hiyo Na sababu ya kusema kutumia chakula hiki ni lengo ni kutaka matokeo asilimia kubwa.
Sawa sawa. Okay.
Yeah. Kwa kuwa una keji na unawapa chakula kilicho bora, Maanake utakuwa na uhakika na mazao ambayo unayatoa.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji, hapa ni full fununu, full mavuno. Kwa wakisha kula hiko chakula ndo wanataga sana.
Yeah, kwa sababu ni chakula ambacho kina ubora na kimethibitishwa na wataalamu.
Ndio.
Na pia kinakuwa kina mchanganyiko ambao una ratio sahihi. Kwa sababu sisi tumeamua kufanya biashara.
Sasa nawaza hawa kuku wanavyokaa humo ndani hawawezi kung'atana?
Hapana, hapana. Labda kama kuna wakose kitu muhimu, wapate stress, wakose maji, wakose chakula.
Okay.
Yeah. Lakini kama wanapata huduma kwa uhakika, basi ni virahisi sana wao kuweza kukaa na kufanya uzalishaji bila shida.
Ndio. Twende kule.
Yeah.
Sasa mfano hiki kinyesi kinafanyika nini?
Ndio.
Ni mbolea pia.
Hapa tunachokifanya ni mbolea, na kama ulivyoona tunalima pia. Hii mbolea tunaitoa inaenda shambani kwa ajili ya kilimo.
Okay.
Manake mazao tena yanarudi kwa ajili ya kuongeza thamani.
Kuna wale wadudu ambao wanakuwa kwenye kuku wengi wengi, nini wanaita utitiri?
Hapana, hawa hawawezi wakapata utitiri kwa sababu hakuna vumbi, hawaogelei mbolea yao. Kwa hiyo hii ni kisasa zaidi.
Lakini pia mbona midomo yao ni butu, inakatwa au?
Midomo tunaikata kwa ajili ya kuzuia wasiweze kugonoana na kudonoa mayai. Yeah.
Mambo ya kitaalamu sana.
Kwa hiyo watu watapata nafasi ya kuweza kuja kujifunza.
Msikilizaji, ni mambo ya kitaalamu sana.
Kwa wale watakaokuwa na uhitaji watapata mlango wa kuja shambani kwetu.
Yes. Yaani haya yote ni tarehe 27 mwezi huu wa 6 pale ukumbi wa Miligo Zakaria Hall. Madam Aisha atakuwepo kwa ajili ya kufundisha jinsi ya kuweza kufuga kuku.
Ndio. Yes, nitakuwepo.
Lakini pia jinsi ya kuweza kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Ndio.
Na kingine, kuna watu ukiwahi kufika na ukajifunza ukaelewa vizuri, utapata fursa ya kuja kutembelea shamba la kuku. Utakuja hapa bure bure, bila kiingilio.
Bure kabisa, Bila kiingilio chochote, na tutatenga muda kwa ajili yako.
Yes, na utapewa muda kwa ajili, yani utapata muda wa bure kuja kutembea bure, utafika kwenye shamba kujifunza bure. Sikiza, binadamu tumeumbwa kwa kujifunza, kwa kuona na kwa kufanya.
Ndio.
Sasa mimi naamini kabisa kwamba ukitoka kufundishwa ukaja ukaona, unaweza ukafanya vizuri zaidi, lakini pia utaweza kupata mentorship kutoka kwa Madam Aisha.
Ndio.
Kama especially kama uko Kahama, uko mkoa wa Shinyanga, popote pale ni bure. Wewe kitu cha kufanya karibu sana tarehe 27 na Mungu akubariki sana, kwa sababu naamini utajifunza vitu vingi na utaweza kufanya mambo mengi zaidi, na endapo kama unataka kuanzisha biashara yako kule pembeni, utaweza kupata mentorship ya gharama kwa gharama ndogo zaidi kutoka Madam Aisha.
Ndio.
Lakini pia mpaka utakapohakikisha kwamba umefika kwenye level ya kujitegemea, kujisimamia vizuri.
Ndio.
Unataka Mungu akupe kitu gani kingine? Na mimi naitwa Paul Magola,
Madam Asha Hussein,
niko na Madam Asha Hussein, mkurugenzi wa Tanzania Smart Ladies,
mkurugenzi Tanzania Smart Ladies, mkurugenzi wa Smart Farm,
mkurugenzi wa Smart Farm. Yes, okay.
Yeah.
Yes. Na pia Smart Lady, hiyo sijakwambia, nilikuwa nimeitunza hiyo kama siri yako, lakini sasa have to speak it, no way.
Okay.
Kwa hiyo madam atakuwepo, Madam Asha Hussein atakuwepo, lakini pia atakuwepo Paul Magola, atakuwepo na wakufunzi wengi zaidi. Mimi nikuhakikishie tu kwamba wewe endelea kuwa na sisi, na kwa uwezo wa Mungu, kama una ndoto ya kuishi maisha fulani, maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa mwanzo. God bless you.